Kama mwanadamu anaweza kuviacha vitu avipendavyo, kama uhai unaweza kuwacha mwili utakao, kama mtoto anaweza kuyacha maziwa ayanyonyayo, unashindwa nini kumwacha asiyekupenda wala kuendana naye? Kama kupenda malazi ugonjwa, wacha nife, kwangu hukutaka hukupenda nidhalilike. Kama kupenda malazi ugonjwa, wacha nife, kwangu hukutaka hukupenda nidhalilike. Samani yangu, samani yangu kwako, samani yangu, ipo siku utaitafuta.
Tanzania ndio nchi pekee ambayo wanaume wengi wenye mapenzi ya dhati hawana pesa.
Una maana gani kusema hivi?
Najaribu tu kujiuliza, wanaume wasingekuwa na pesa wangeturubuni kwa kitu gani? Au wasingekuwa na uwezo wa kutufurahisha katika tendo, kipi kingetuvutia kwao?
Hapo kwenye tendo naomba tuachane napo kwanza. Tuzungumzie kuhusu pesa. Maana kuhusu tendo hata mimi mwenyewe naweza kujiridhisha. Issue ni hapo kwenye pesa tu.
Hapo kwenye pesa mbona mpashikilia sana?
Edina, pesa ndio kitu pekee katika hii dunia. Kama hauna pesa wewe ni kapuku, fukara, ungaunga mwana, majina yote ya ovyo utaitwa wewe. Lakini kama una pesa utasikia Zuhura unaitwa Zuchu, Angela utaitwa Angel, sijui Zuena utaitwa Zari. Hapa sijui unanielewa katika kipengele hichi.
Mbona Steve hana pesa lakini bado umemganda kama ruba?
Hivi ulijaribu kuwasiliana naye kabla ya kuanza safari?
Ndio, niliwasiliana naye. Niliwasiliana naye na akaonyesha kabisa kufurahi kwa ujio wangu. Lakini ninavyozidi kutembea nampigia simu mwenzangu, simu zangu mwisho wa siku akawa anakata. Mwisho wa siku akaamua kuzima kabisa. Kwa hata sielewi ndugu yangu, mimi mwenyewe hapa nimechanganyikiwa, hata sijui inakuwa vipi au inakuwaje.
Yaani akili zake anazijuaga mwenyewe. Sasa kama alikuwa hajaridhishwa na ujio wako, si angekwambia tu kabla hujaanza safari? Yaani sijui ana matatizo gani yule.
Lakini hatupaswi kumlaumu wala kumfikiria kwa mabaya, maana mpaka dakika hii hatujui yuko wapi, yupo katika position gani, yupo kaskazini, magharibi, kusini. Mimi na wewe hatujui. Cha msingi tu tumuombe Mungu aweze kurudi nyumbani salama, maana mimi ndugu yako hapa sielewi.
Edina, Steve anaingiaje katika mazungumzo yangu mimi na wewe? Kaingiaje hapa? Mama, naomba tuzungumzie kila kitu tumalize, lakini sitaki kusikia hata kidogo kumzungumzia Steve. Tena ukitaka mimi na wewe tugombane na ikiwezekana tusiongee mpaka mwisho wa dunia, basi umtaje au kumzungumzia Steve katika mazungumzo yetu. Sijui unanielewa vizuri.
Samahani kama nitakuwa nimekukwaza kwa hiki nilichokizungumza. Nisamehe udugu wangu.
Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yena.
Kaamua kukufanyia kusudi tu kwa sababu anajua madhaifu yako, ndio maana kaamua kufanya hivyo. Mimi namjua vizuri yule. Lakini akijaribika kitu kikubwa, umeshafika na umefika salama.
Mbu acha nimpigie simu tena.
Wala hata usihangaike. Hapa ni mtakuja, atazunguka wewe, lakini nyumbani atarudi.
Mtu anaweza kuacha anachokipenda sababu ya mapenzi, akawaza kubomwa na sio kujenga sababu ya mapenzi.
Nasema hivi, usitegemee kuvuna mahindi kwa kujenga urafiki na nyani. Simu zangu hupokei, SMS zangu hujibu, alafu umekaa umerelax. Hivi unajua mimi nakula nini? Au unajua maisha yangu naendesha katika mfumo gani? Si niongee na wewe sio kwa na akili na haki za nyongeza.
Steve,
Thamani yangu ipo siku utaitafuta. Thamani yangu, thamani Yangu kwako, thamani yangu.
Ha baby, twende tukatembee tembee basi upate kunyoosha miguu na kusafisha macho.
Kama ni kunyosha hiyo miguu nimeshatembea, imeshanyooka kama rula. Na kama kusafisha hayo macho nimeshasafisha, yamekuwa meupe kama karatasi. Wewe kama unataka kwenda kutembea we nenda tu. Mimi niache hapa hapa naendelea kumsubiri mpenzi wangu.
Mtu anaweza kuacha anachokipenda sababu ya mapenzi.
Ama kweli penye miti mingi hapana wajenzi. Wakati wengine wanakesha kwa waganga makanisani na kuongeza juhudi za kutafuta pesa ili wapate furaha na utulivu wa mioyo yao. Mwenzangu na mimi.
Thamani yangu.
Ina maana uniamini?
Sio kwamba sikuamini. Tatizo ahadi zimezidi kuwa nyingi na muda unazidi kwenda.
Nafahamu muda sio rafiki na nalifanyia kazi hilo, kila kitu itakuwa sawa.
Umesahau tumekuja kufanya nini hapa? Na tunahitaji nini ili mradi tuendelee kusurvive?
Nafahamu.
Hapa tumekuja kula bata. Tumekuja kufurahi. Eh? Na tuwezi kufanikisha yote bila kuwa na pesa. Pesa ndio kila kitu baby.
Opha hayupo.
Hayupo? Hayupo kivipi yani?
Ametoka na sijajua atarudi muda gani.
Una uhakika na hicho kizungumza?
Nikudanganya nipate faida gani? Opha ametoka kweli.
Katika dunia hii sahau kama uliwahi kuwa na ukaribu na mtu anayeitwa Steve. Usinipigie simu, usinitumie SMS wala kunijulia hali. Kiufupi mimi na wewe tumeshamalizana. Maana siwezi kuwa na mwanamke asiyejitambua. Mfikishie kama yalivyo. Usipunguze wala kuongeza. Ukipunguza najua, ukiongeza najua.
Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu. Ipo siku utaitafuta thamani yangu, thamani yangu kwako.
Yaani usipunguze wala kuongeza. Utasema ndio demu wake.
Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu.
Ovyo.
Ipo siku utaikumbuka thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu. Ipo siku utaitafuta.
Hata muda tu hana na wala hajawahi kufikiria.
Ina maana unataka kuniambia hajawahi kupoteza hata sekunde moja kunifikiria mimi?
Hapana, sina maana hiyo. Kikubwa, simama katika misimamo yako, yaheshimu mawazo yako, ishi katika akili yako pasipo kujali wanaokuzunguka au ni changamoto ngapi unapitia. Tutaonana baadaye.
Safari njema.
Jason, unajua wewe ndo furaha yangu. Furaha yangu iko mikononi mwako. Tulizo na nafsi yangu. Hakuna mtu anaweza kunipa furaha zaidi yako. Nakupenda sana Jason. Ila nakuahidi, I promise you, nitaenda kulitimiza hili kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Nakupenda sana Jason.
Mtu anaweza kuacha anachokipenda sababu ya mapenzi, akawaza kubomwa na sio kujenga sababu ya mapenzi, akamini kuitwa baba kwa kumoa ngumba sababu ya mapenzi, akalala nje licha kuwa na chumba sababu ya mapenzi.
Nakupenda pia.
Mapenzi, mapenzi kigeugeu.
Ha, unatakata. Mtoto unapendeza. Wewe huyo. Doris.
Napendeza kwa kipi? Maisha yenyewe yalivyokuwa magumu hivi. Haya, na kukutakata mimi nakutolea wapi? Au ndo unanigonga kisogo?
Ah, sasa wacha nikupe kodi. Ah, nakupa kodi. Kwenye kijiji hiki. Kwenye hiki kijiji hiki. Hiki kijiji hiki. Ukizungumzia wasichana warembo wenye sifa wa kuitwa wazuri, walioshiba na kutakata. Hata Mungu mwenyewe kipindi anawaumba alitulia. Ah, mbinguni tapasia kwenye bomba nisipokutaja Doris. Ah, we mzuri bwana. Ah, we mzuri Doris. Tena wewe una sifa kumvutia mwanaume yoyote atamani kuwa nawe kijijini hapa.
Kwa uzuri gani mimi nilokopo nao mpaka wanaume wababaike juu yangu? Tatizo lako unapenda sana masiara. Yaani mimi ni wa kawaida sana, hasa kwenye 200 bora tu ni
Nadhani mtu mwenyewe unamfahamu vizuri. Upande ndimu, upande limao. Huruma, unyonge, uoga, upole, hivyo sio vyake. Brother, tafakari vizuri kabla sijafikisha sehemu husika.
Nadhani utakuwa hunijui vizuri. Nadhani utakuwa umezoea kunionaona pasipo kujua feedback zangu ziko vipi. Sasa basi, yeye kama upande ndimu, upande limao, mimi upande mbilimbi, upande shubiri. Dishi likisoma lisali moja linayumba masaa 24. Alafu ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyetutengeneza na kutuumba kwa niaba ya kumsujudia na kumtii bado tunamchukulia poa poa, itakuwa huyo kimboka?
Wacha bwana. Sasa wasio wanakuambia hivi. Wanakuambia huwezi kuona msitu ukiwa ndani ya msitu. Ukiwa ndani ya msitu utaona miti tu. Sasa toka nje ya msitu ili uone msitu wenyewe. Sasa kuishia hapo, Waswahili waliendelea kidogo. Wanakuambia huwezi kuona umuhimu wa shati ulilovaa. Swahili hao.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Sasa nafikiri baada ya wiki moja hivi utanielewa kwa nini nakwambia ni msichana mzuri kuliko wote hapa kijijini. Utanielewa. Siku njema.
Sawa. Ngoja nifikishe kama ulivyoliwasilisha.
Tena mfikishie kwa mapana na marefu. Mwambie mimi sio mnyonge. Mimi sio mdhaifu kiasi hicho. Nina akili zangu timamu. Nina sifa zote za kuitwa mtu mzima. Alafu sio kwamba pesa sina. Sasa pesa ninayo. Lakini hata kama ningekuwa na pesa kama GSM, Mo, Dangote au hata huyo Brigade, bado nisingeweza kumpatia.
Sawa.
Kumbe duniani kuna viumbe vya ajabu eh? Yaani wenye akili timamu wamelala makaburini, umetuachia mazezeta. Hebu fanya kazi yako basi. Unafeli wapi Israeli? Kula chuma hicho. Huyu hafai kuendelea kuwepo duniani.
Sasa bwana mdogo, ngoja nikuulize jambo moja.
Ndio.
Hivi kwa nini mara nyingi jambo hili ukilisimamia wewe ndoa nyingi zinadumu? Umeona eh?
Sasa ukiacha uzoefu wa kazi yangu niliyokuwa nayo.
Ndio.
Maana mimi ni professional, nina vyeti. Kwenye hii kazi nina vyeti vya ushenga. Vijana wengi sana kijijini hapa na vitongoji vyake na wajua vizuri.
We.
Sasa inapokuja swala la barua inapotoka na kuelekea, huwa naangaliaga inatoka wapi na inaelekea wapi. Nikiona kuna upande wa makando kando, napiga chini na format kabisa.
Una format kabisa.
Asubuhi tu.
Ah, una format kwa hiyo.
Asubuhi tu.
Ndio. Sasa bwana unanichanganya hapo ukizungumza format. Kizungu hiki ujue.
Kizungu.
Kwa hiyo unataka kuniambia hili jambo uliloleta una uhakika nalo?
Thamani yangu kwako, thamani yangu.
Tena afadhali nimekuona, maana nilikuwa nakufuata huko huko baada ya kuona umechelewa. Haya, nipatie mzigo wangu.
Unaambiwa hamna cha mzigo wala kifurushi.
Una maana gani kusema hivyo?
Pesa anazo tena za kutosha, na amesema hata kama ungekuwa na pesa kama JCM kacheza unapochezaga kadanga unapodangaga.
Unamaanisha unachokizungumza?
Sio namaanisha, na ushahidi ninao.
Samani yangu, samani yangu kwako, samani yangu, ipo siku utakumbuka samani yangu.